Nikishamaliza kula chakula cha usiku, basi siwezi kuendelea kusoma tena. Hata nikikaa kusoma mezani, basi nitajikuta ninasinzia na mwisho wa siku kujikuta kama napoteza muda tu. Hii ni kauli ya moja ya mwanafunzi ambaye alikuwa akiniomba ushauri ni kipi afanye, aweze vipi kusoma baada ya kumaliza chakula cha usiku. Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Na leo ninaenda kushare na wewe jinsi ya kusoma baada ya chakula cha usiku. Inawezekana hata wewe umekuwa baada ya kumaliza chakula cha usiku unajaribu kusoma lakini unajikuta unaishiwa nguvu. Ni kweli kabisa. Hili ni jambo ambalo linatokea kwa wanafunzi wengi, kama ilivyo kitaalamu kabisa kwamba baada ya chakula siku zote ubongo huwaga unalazimisha mwili ulale ili wenyewe uweze kufanya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo hili jambo ni la kisayansi kabisa na linatokea kwa mtu wa aina yeyote. Sasa leo ninaenda kukupa mbinu ambazo zitakusaidia hata kama umemaliza kula chakula cha usiku uweze kusoma kwa muda mrefu bila kusinzia. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, nikuombe usiache kusubscribe wala kulike pamoja na kucomment katika hii channel. Is me Teacher D, welcome. Twende pamoja tuangalie mbinu ambazo zitatusaidia kusoma baada ya kumaliza chakula. Tipu namba 1 ya kuweza kusoma baada ya kumaliza chakula tunasema kunywa kahawa dakika 30 baada ya chakula. Yes, kahawa ina mchango mkubwa katika mwili wa binadamu. Miongoni mwa kazi zinazofanywa na kahawa ni pamoja na kuupasha mwili joto, lakini pia inaondoa usingizi na uchovu pamoja na kusaidia ubongo kuwa makini. Kwa hiyo unapokuwa umemaliza chakula dakika 30 umerelax na vitu kama vile, utakachokifanya wewe pata kikombe cha kahawa alafu ingia darasani. Kahawa ina mchango mkubwa sana katika kupambana na uchovu pamoja na usingizi. Kwa hiyo utakapokuwa umemaliza kula na unahisi uchovu na usingizi, wewe kunywa kikombe cha kahawa alafu endelea na masomo, na uhakika hautokumbwa na hili janga la usingizi. Utaweza kufunction kwa muda mrefu, utasoma vitu vingi kwa muda mrefu, wala hautosumbuliwa na hili swala la usingizi. Kwa hiyo kunywa kahawa dakika 30 baada ya chakula. Tip namba 2 tunasema tumia Big G. Ndiyo, Big G hizi za kutafuna tunaita chewing gum. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida ambacho hakina impact, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaondoa usingizi na uchovu baada ya kumaliza chakula cha usiku, ili uweze kumudu masomo, wewe kuwa na Big G, kuwa unatafuna Big G. Kwa mujibu wa makala iliyotolewa na Junior Physiology Behavior and Behavior, inasema kwamba Big G inapunguza uchovu na kurudisha nguvu katika mwili. Kwa hiyo kipindi unapomaliza kula chakula cha usiku na ukapata muda fulani wa kupumzika, ili sasa uingie darasani. Unapokuwa umeingia darasani, hakikisha unaingia mle ukiwa na Big G, unatafuna, unatafuna, unatafuna. Zile zinafanya ubongo uwe busy katika kuhakikisha kwamba una concentrate katika masomo, lakini at the same time unakuwa una concentrate katika kutafuna. Kwa hiyo utajikuta kwamba hautochoka. Kuna tofauti ya kuwa mdomo wako umekaa tu umeconcentrate katika kitu kimoja na wakati huo ukiwa unaendelea kutafuna. Kwa hiyo tunasema tip ya pili, tumia Big G utakapokuwa umehitaji kuingia darasani au kuingia kujisomea. Big G zina impact kubwa sana sana sana. Tip ya tatu ambayo itakusaidia kuweza kusoma au kuendelea na masomo baada ya kula chakula cha usiku, tunasema kunywa maji mengi. Yes, kunywa maji. Maji ni tunavyojua kwamba maji ni uhai. Karibia asilimia 70 point yana mchango katika mwili wa binadamu ni maji. Kwa hiyo kama unahisi uchovu au unaona kwamba huwezi kumudu baada ya kumaliza chakula cha usiku, unachoshauriwa ni kwamba kunywa maji mengi. Unajua maji yanafanya nini? Maji yatakufanya wewe usiweze kutulia sehemu moja. Kwa maana nyingi utahudhuria sana toilet, kwa maana ya kwenda kupunguza maji, utarudi darasani. Tofauti utakapokuwa umestay sehemu moja au utakuwa umetulia eneo moja bila kuwa na ile movement ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, utachoka haraka. Lakini utakapokuwa unatumia almost kila baada ya dakika 5, dakika 10 unanyanyuka, hii itakusaidia wewe kupambana au kuondokana na hii hali ya kupata huo uchovu au kuwa na ile hali ya kushindwa kusoma kwa sababu ya kuwa na usingizi. Lakini tipu nyingine ninayosema kwamba kuna aina ya mikao unapokuwa unajisomea. Kwa hiyo ni tip namba 4 tunasema epuka, right? Epuka kusomea kitandani. Wanafunzi wengi amemaliza kula anaenda kusomea kitandani.
Kimsingi kama utakapokuwa umemaliza kusoma ukaenda umemaliza kula unaenda kusomea kitandani, it means unaushawishi mwili uamini kwamba upo pale kitandani kwa ajili ya kulala. Kwa hiyo hakikisha kwamba unasomea maeneo ambayo si shawishi, kwa maana ya kwamba sio kitandani. Lakini hata kama utakuwa umekaa kwenye kiti, make sure unakaa zile pose ambazo ni friendly, kwa maana ya kwamba sio unakaa kwenye kiti unaegemea meza au unaegemea kiti. Kaa katika mkao sahihi ambao hautakushawishi wewe kusinzia au kuhisi uchovu na mwisho wa siku kuignore yale masomo, right? Na lakini pia kama utakapokuwa unahisi una uchovu zaidi au umeshindwa kuweza kuvumilia, tunakushauri ni vizuri, pointi namba 5, kwamba soma kabla ya kula, right? Hii ni point namba 5 kwamba ni vizuri zaidi ukasoma kabla ya kula. Kama unaona unashindwa baada ya kula kuendelea kusoma, basi ni vizuri usome kabla ya kula. Kwa hiyo ile kuanzia saa 1, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, labda mnakula saa 5, basi hakikisha haya masaa umeyatumia vizuri ili utakapokuwa umemaliza kula ufikirie kitu kingine tofauti na kuwaza kwenda kusoma, kwa sababu baada ya chakula watu wengi wanakumbwa sana na uvivu. Lakini pointi ya sita ambayo nafikiri ni ya mwisho kabisa kwangu, ningesema kwamba epuka au tembea ndani ya dakika 20. Yaani unapomaliza kula unaweza ukaamua kutembea ndani ya dakika 20 ili kurahisishia ule mwili au kile chakula ambacho umekula kupata mmeng'enyo, yaani kumeng'enywa kwa uharaka zaidi kulikoni kwamba umemaliza kula umekaa pale, lazima ubongo utalazimisha mwili kufanya kazi nyingine ili wenyewe uweze, yaani kuulaza mwili ili wenyewe uweze kufanya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ni vizuri baada ya chakula utembee, ufanye movement 1 2 3 ili kurahisisha mmeng'enyo wa chakula. Nafikiri hizi tips zinaweza zikakusogeza au zikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ukajikuta umeondokana na hii kazia ya kwamba baada ya kula huwezi kusoma au kufanya kitu chochote. Kama umeenjoy au umejifunza kitu katika hii video, ni kuombe usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare pamoja na comment. Is me Teacher D. You are welcome. Ciao.